J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne.
Ile kasi ambayo tumeanza nayo, ile kasi ambayo tulianza nayo ndiyo tunaendelea nayo, na hii ni J&R Mtita TV tukikuletea habari za kimichezo na burudani. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unataka kwa wakati sahihi, nikimaanisha kila habari ambayo ya michezo lakini pia ya burudani kwa wakati ambao inafanyika ndivyo ambao unaipata kupitia J&R Mtita TV. Kuwa wa kwanza tu kusubscribe kwa ajili ya kupata notification ambacho kinakuwa kinapita pale, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Mimi naitwa Mariam Tonge, nyuma ya kamera niko naye Babu Ali, kila kitu kipo under control. Leo ndo ile siku ambayo wananchi wanajiita hivyo, wana Yanga wao, wananchi wa Tanzania wanacheza hapa Chamazi jijini Dar es Salaam, mechi ya marudiano na Al Merrikh ambao tayari walicheza nao mechi ya kwanza katika mzunguko wa kwanza kule Rwanda, ambayo katika mechi hiyo Young African walifanikiwa kushinda mabao 2-0, bao la kwanza likifungwa na Musonda, lakini pia la pili likifungwa na Mzize. Mechi hii ambayo walifanikiwa kupata ushindi, lakini pia wao wanaamini katika siku hii ya leo katika mechi ya marudiano watatoka na ushindi ambao utawaruhusu sasa wao au utawapa tiketi ya wao kuendelea katika hatua nyingine ya klabu bingwa Afrika. Na katika siku hii ya leo wanayanga wao wamechagua kuwa ni siku ya Aziz Ki Day, ambao wakimaanisha kwamba ni siku ambayo ya ufunguzi, kwamba Aziz Ki anaenda kufungua kila kitu ambacho kinakuwa vizuri zaidi kwa upande wa Da Young African. Kama tunakumbuka katika msimu uliopita ambao Da Young African katika shirikisho, kombe la shirikisho, Aziz Ki ndiye ambaye aliwapa goli moja la ushindi ambao liliwaruhusu wao kwenda katika hatua ya makundi na kufanikiwa kuingia fainali. Siku hii ya leo wao wanaamini pia Aziz Ki atafanya maajabu kama ambayo aliyafanya kule, mambo yanakuwa mazuri, na wao wanaamini kwamba ufunguo hapa wanaenda kufungua ufunguo, wanaenda kufungua mambo mazuri zaidi ndani ya Yanga, ushindi mwingi, lakini pia makombe mengi ndani ya hapa. Je, wataingia kwa staili gani? Lakini pia mengi ambayo yanatokea wataenda kuyafanya katika uwanja huu. Kama unavyoona pia wananchi wa Da Young African wakiwa wamejitokeza kwa wingi sana. Leo nikimaanisha kwamba ninaposema mashabiki wa Da Young African, basi Chamazi ndo kwao leo kote, yani maeneo yote wamezagaa, lakini pia wamefurika. Wananchi hao wameanzia sio hapa tu Chamazi, kuanzia Mbagala huko, kila wanapofika na wakiwa katika mabasi yao, wakifika sehemu wanaweka kituo, wanacheza, wanafanya kila kitu kuhakikisha kabisa kwamba na wakionyesha kwamba Da Young African wako vizuri, wao wana furaha. Lakini pia mechi hii ya leo wana ushindi ambao tayari wametoka nao nyumbani wakiamini kutokana na kikosi chao ambacho kimekuwa kikiperform vizuri katika mechi za ligi kuu na katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa mengi zaidi na kwa kila kitu ambacho kinajiri, ni kusihi tu endelea kuwa nasi J&R Mtita TV, kwa sababu tutakupa kile ambacho nakitaka kwa wakati sahihi, lakini pia kile ambacho kinaendelea Chamazi pia utakipata kupitia J&R Mtita TV. Nikusihi tu endelea kuwa nasi mpaka pale mwisho wa mechi hii, lakini pia pale mwisho utapata nafasi ya kuongea na mashabiki baada ya mechi kushinda, watatuambia mawili matatu. Lakini pia sasa hivi bado hujachelewa, kwa sababu tutapata nafasi pia ya kuongea na mashabiki wa Da Young African wakisema kwa upande wao wamejiandaa mechi ya leo wanaionaje, lakini katika mechi hii wana uhakika wa ushindi, lakini wana uhakika wa ushindi wa magoli mangapi pia utayapata kupitia J&R Mtita TV. Yes, kama ambavyo wanakuambia Aziz Ki Day ndivyo ambavyo inaonekana hapo. Unavyoona muonekano wake mwenyewe akapiga kabisa kinjunga akiwa na funguo. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Ima Yanga.
Ima Yanga, unatokea wapi?
Natokea Kigamboni, wengi wanapenda kuniita captain wa Yanga wa mashabiki.
Wacha, hongera.
Asante kaka.
Hii nguvu ambayo umeipata leo kuonekana hivyo unaitolea wapi mwanangu?
Nina uhakika na matokeo.
Una uhakika na matokeo?
Nina uhakika na matokeo.
Kwamba leo utashinda goli ngapi?
Kama nitashinda goli 4.
Uhakika upo?
100%.
Hii mechi unaona itakuwa ni mechi aina gani? Kwa sababu Al Merrikh pia wanahitaji kupata matokeo mazuri, lakini nyie nanyi pia mnahitaji kwenda katika hatua inayofuata.
Unaona umati wa wananchi huu? Wananchi wapo naona mimi wakajua timu ipo mikono salama. Kwa hiyo wakila matokeo nishawaambia tulieni. Timu nimetoa Kigamboni, nimekuja nayo na nitarudi nayo na ushindi.
Kwa hiyo itakuwa mechi ya aina gani?
Mechi itakuwa ni nzuri. Lakini hawa sio size yetu sisi.
Kwa maana hiyo ndio kusema nini?
Hawa ni wadogo, underdog hawa. Hawa walikuwa wanatakiwa wacheze na Simba, sio sisi.
Lakini ndio maana wanasema kwamba nyie mnapewaga timu ndogo ndogo.
Sisi tunataka Mamelodi. Tunamtaka Ahly kutoka Misri. Sio kwa hawa, tunamtaka Man City kutoka Uingereza. Sisi ndio kucheza nao Man City. Tunamtaka Bayern kutoka Ujerumani, lakini hawa kama wamewaleta mikono sio sahihi.
Sawa, kwa mfano sasa mkashinda katika mechi hii mkaenda katika hatua inayofuata, unatamani kucheza na timu gani?
Yaani mimi sioni timu ya kutamani kucheza leo, kasi nikiangalia labda angenipa labda Ahly kutoka Misri, labda anaweza akanikuna nikamkuna kuna kidogo kwa mbali. Lakini timu zingine hizi kama ingekuwa inawezekana tungechanganya tu kombe la UEFA na kombe letu ili tukapangiwa na Man City, tukapangiwa na Bayern. Lakini kwa timu hizi sioni timu mimi ya kunizuia mbele.
Sawa. Aziz Ki Day kama ambavyo wewe mwenyewe Njunga, unaona Aziz fanyia haki siku hii?
Leo Aziz Ki kama sisi watu wa upande wa pili, leo ni siku ya kuchinja. Kwa hiyo leo Aziz Ki anafanya maajabu yake, lakini nimemshauri kijana wangu, punguza mashuti, utaua magolikipa, tutapata kesi mimi kaka yako.
Wacha. Sasa kutokana na hilo, wewe pia achana na Aziz Ki, unatamani leo nani aingie uwanjani pale?
Tamani aingie pale pale. Mimi hata Mawia angecheza mechi tunashinda. Hata mimi captain kutoka Kigamboni tunashinda hii mechi.
Kwa hiyo unamwambia Gamondi akuingize?
Namuomba kocha wangu au namwambia engineer, mimi na uweza. Kwa sababu upande wa pili wale naona walinitafuta tafuta kwamba wanisajili, nikamwambia mimi siwezi, mimi ni mwananchi.
Wacha. Haya bana, sawa. Sasa umesha hii timu alitakiwa kupewa ndugu zako, nikimaanisha watani, wasalimie watani.
Simba naambia Simba bana ni underdog. Simba ni wa kucheza na Dodoma Jiji. Simba kucheza na Kitayosa.
Ndio.
Sisi ni wazee wa kimataifa. Sisi ni wa kucheza na Mamelodi, Kaizer, Man City, Bayern.
Sawa, asante sana.
Haya, asante.
Haya.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.